Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile choo za kisasa, vyoo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best. You are the best.
Oye! Niende haraka. Jina langu naitwa Ayubu Mlimba, ndiye diwani wa kata ya Mwakakati. Leo nina mambo makuu mawili ya kuzungumza na ninyi wananchi wangu. Kabla sijazungumza, Bwana mdogo Mbukwa, nikushukuru kwa ukaribisho huu. Mungu akubariki. Siku aliyoweka mkutano Mheshimiwa mbunge, kuna mambo alikwenda kuyazungumza, nikakumbuka imani nilionayo kwamba kila neno ninalolizungumza ndivyo lilivyojaa ndani ya moyo wangu. Mheshimiwa mbunge alisema hivi, kipindi cha uchaguzi Tunduma huwa tunakuwa vichaa. Naomba leo nimueleze, kama atakuwa yuko makini aje hapa atengue hiyo kauli, ila aseme hivi, kipindi cha uchaguzi Chadema huwa wanakuwa vichaa. Nina sababu za kuzungumza neno hili. Moja, mwezi wa 8 2012, 2018 kwenye uchaguzi mdogo uliotufanya sisi madiwani baada ya kutoka ndani ya Chadema tukaja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya uchaguzi, jambo ambalo lilikuwa kufanyika kwa ukichaa wao, walikuja nyumbani kwangu wakachoma nyumba yangu Mlimba ili niteketee mimi na watoto wangu na wa nyumbani mwangu. Hiyo ndiyo siasa ya kaka yangu Mwakajoka ya kwamba siku za uchaguzi huwa wanakuwa vichaa. Ni jambo baya sana kwenda kumwaga damu ya mtu, na kama yeye hii kauli aliizungumza akiwa na akili timamu, ili jambo hili likae vizuri, mimi Mlimba na familia yangu tuwe na amani, anapaswa aje kwenye umati wa wana Tunduma atengue kauli hii, kwa sababu yeye mwenyewe kwa akili zake amezungumza na akijua wazi kabisa yeye ni kiongozi wa mji wa Tunduma, ndiye mbunge. Hata siku moja hajawahi kutoa pole, lakini anapanda kwenye jukwaa kwa siasa zake anakuja kuzungumza neno hili. Mimi na familia yangu tunasema hivi, nje ya siasa Mwakajoka kuna maisha, nje ya uongozi Mwakajoka kuna maisha, nje ya ubunge kuna maisha, nje ya udiwani kuna maisha. Oneni mwili wangu huu, niwaoneshe leo jinsi ulivyo, kuanzia miguu mpaka kiunoni huku moto ulikwenda kuniunguza, lakini kiongozi aliyekosa busara anakwenda kuyazungumza maneno kama haya kwenye umati wa Tanzania, watu tuliojaliwa kuwa na upendo, yeye anatupeleka kwenye siasa kama hizi. Mwakajoka, imani yako ninajua ni Mmoravian, endapo utakaa sana duniani kwa imani kama Wakristo, neno la Mungu linasema utaishi miaka 70, ukizidisha sana ni miaka 80, lakini kwa neema unaweza ukavuka Lakini hakuna mwanadamu atakayeishi milele, lakini wote tutakwenda chini. Anapaswa aje kauli, kwa maana tunaishi wote kwa upendo. Jambo hili mimi na familia yangu limetuumiza sana, lakini ninakwenda kuyazungumza haya. Wana Tunduma, sina hasira na yeye. Hawa tukiwapa nchi tutafika. Kwa maana hiyo tujaribu kuliangalia hili kwa umapana wake, lakini kutokana na uchanga wa kuweza kufikiri, wana Tunduma alikuja hapa anazungumza habari za kwenda kumchallenge kiongozi waziri wa mambo ya nje Mzee Kabudi, profesa msomi. Kaka yangu hana hata living certificate ya darasa lolote duniani, anakuja kuzungumzia habari za mtu msomi, mwaziri wa chuo. Wana Tunduma, na ninyi mnaanza kushangilia kweli, mtu ambaye hana darasa hata living certificate yoyote hana, alafu anakwambia yeye anakaa na maprofesa. Profesa yupi? Unakuja kuchallenge mbele za watu kwa usomi upi? Mwisho wa siku, mwana Tunduma, na wewe unaanza kushangilia. Labda kwa sababu siku za uchaguzi ametubatiza kwamba huwa tunakuwa vichaa, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi na wazalendo wa Tanzania sisi sio vichaa, vichaa ni wao.
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.